Kumekuwa na majaribio ya watu kufikiri kwamba kila mtu anaweza kuwa kiongozi, kila chama kinaweza kupewa nafasi ya kuongoza. Katibu mwenezi ameongea kwa kirefu pale. Yeye katibu mwenezi huwa anapiga moja kwa moja. Mimi katibu mkuu anazunguka kidogo. Kila mtu ana njia yake ya kufikisha ujumbe. Lakini nasema lazima tuendelee kukubaliana kwamba kwa sasa hakuna chama kinachoweza kupewa dhamana ya kuongoza nchi yetu na watu wakapata usingizi zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kuna vitu huhitaji hata kuambiwa. Mnasikiliza redio, mnasikiliza televisheni, mnaangalia mitandao ya kijamii. Mnasikia viongozi wakubwa wa baadhi ya vyama vya siasa wakituhumiana wenyewe kwa wenyewe. Mnasikia msikii? Yes. Sasa hapo mmekaa kwenye upinzani kwa miaka 20. Watanzania kila siku wanawapa muda, wakomae, tuache wakomae, tuache wakomae, tuache wakomae. Kila uchaguzi ukifika wanataka tuache kidogo wakomae, tuache kidogo wakomae. Na Watanzania wakafika mahali wamefikiri kwamba sasa wenzetu hao wameanza kukomaa. Na mara wameanza kutukanana. Mara wameanza kutukanana. Kwa hiyo wakati mwingine wala tusikasirike, tuwape muda tu.